Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa wilaya Micheweni, Mgeni Khatib Yahya, wakati wa ufunguzi wa kongamano la siku ya urithi Pemba huko katika ukumbi wa kiwanja cha kufurahishia watoto Tibirinzi Chake Chake, amesema kisiwa cha Pemba kimejaliwa na utajiri mkubwa wa urithi ukiwemo urithi wa kimaumbile, utamaduni na urithi wa uchumi unaokwenda pamoja na vivutio vya utalii vinavyochangia kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na serikali kwa ujumla.
Niombe sana vijana, tuzitumieni hizi fursa zilizopo katika nchi yetu ili kujikwamua katika shughuli za kiuchumi. Vile vile kwa kuangalia urithi wa kitamaduni. Hivyo natoa rai kwa vijana kuweza kulinda mila, silka ili kuwa na taifa lenye staha na heshima.
Akisoma risala ya siku ya urithi Pemba, Khadija Hamis Shaban na mwenyekiti wa jumuiya ya uhifadhi urithi Haji Seif Yusuf wamesema sekta ya urithi itakapoendelezwa itapelekea kukua kwa uchumi kupitia sekta za utalii.
Kuhamasisha wanajamii kuthamini na kuhifadhi utalii wa urithi wa mambo ya kale na kuongeza uelewa kwa wanajamii juu ya uhifadhi na uendelezaji wa mambo ya kale Pemba.
Hiyo tukiendeleza hizi juhudi, bila shaka miaka 10 ijayo tutakuwa tunakwenda tunazungumzia mambo mengine. Hatukuzungumzia tena kwamba maeneo ya kihistoria yana mwitu, maeneo ya kihistoria yalifanyiwa tafiti.
Na afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zuhura Mgeni Othman na afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau wamewataka vijana kutolalamikia kuhusiana na masuala ya ajira na badala yake waweze kutumia rasilimali na utamaduni wao katika kujipatia kipato.
Tuendelee kuitetea nchi yetu, kuilea nchi yetu katika maslahi na maendeleo yaliyo mazuri kufuatia urithi tuliorithi wa vizazi vilivyopita.
Angalia inahusisha na masuala ya nini? Ya utalii. Na kwenye utalii huko kuna fursa nyingi sana ambazo kama sisi vijana hatujazitumia vizuri.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.